Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada leo siku ya Jumamosi, ikiwa ni ibada ya kumiliki vile vyote ambavyo vimepotea katika maisha yako, na hivi ndivyo ambavyo ametamatisha kwa siku ya leo Jumamosi, mtazamaji. Lakini kumbuka siku ya Jumanne ni wiki ya kuongezeka, wiki ya kuongezeka katika kile ambacho ulichonacho, na usikose mtazamaji, kama ambavyo nabii ametangaza kwamba majira saa 4 atakuwepo hapa ukumbini kwa ajili ya kuhudumia. Wengi wamezungumza jinsi walivyofunguliwa siku ya leo, lakini pia nabii anakukumbusha kwamba Jumanne usisahau kufika saa 4, atakuwepo hapa kwa ajili ya kukufanyia huduma.
Kutokana na mikono yako. Tuko sawa sawa? Uje nacho juma ngapi? Tunapokea upako wa kuongezeka. Lakini pia kama unafanya biashara sasa, unafanya biashara hivi tunavyoongea, beba kiashiria cha kazi unayofanya, njoo nacho hapa. Saa 4 kabla hatujaingia humu ndani, hapa ni baada haijaanza, tutapita pale mlangoni. Pale mlangoni tutafunga pendo la Yesu kwa nje. Haleluya. Na nitasimamia hilo zoezi mwenyewe kama nilivyosimamia kwingine. Haleluya. Tutapita na hiyo fedha, tutapita na hicho kiashiria cha nini? Cha biashara. Bwana atusaidie. Tutapita na hicho kiashiria cha biashara. Kuna mtu ametumia ujumbe hapa, aliambiwa kwamba muda wake wa kujifungua bado. Amepita hapa saa 4 tulipokutana hapa, ameshaenda, ameshajifungua mtoto hivi tunavyoongea. Linalookoa la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ipenye, ilete kufunguliwa. Watu wote wanaogusa mafuta haya pembe zao zitukuke. Zaburi ya 86 mstari ule wa 18 katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Tukutane Jumanne saa 4 kamili asubuhi.